William, Reverend William na mama yangu ako mahala hapa, Reverend Faith, karibu sana kwa madhabahu, na ili utuelekeze, ni kwa sababu muda ni wako, kiwanja ni yako, watu ni wako hawa. Nimewalinda mpaka siku ya leo ndio uwakute. Bwana apewe sifa. Na kabla tu wacha niambie mzee wa kanisa, chairman, tafadhali wewe kanisa tunaheshimu wazee hawa, baba yangu, wazee simameni jameni. Hawa ndio wanatuongoza mahala hapa. Tunaheshimu sana hawa wazee, ni kwa sababu hawa ni vichwa kutoka nyumbani hata mahala hapa ninawaheshimu, na hawa ndio wanaongoza hili kanisa pamoja na wa members hawa wengine na wa mama wote, lakini naheshimu wazee hata kama wako wachache, tunaendelea kuwaombea na mwelekeo wao tunautambua na ni mzuri. Mbarikiweni sana. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnanipenda tu niinulie mkono. Hata mimi nawapenda. Before I proceed, ningetaka kwanza kukaribisha ama kuwajulisha wale nimekuja nao. Wale nimekuja nao, ikikusumbua tunaweza weka nyingine, tunaweza tumia ya yenu. Ikiwasumbua unaweza leta hiyo. Hizi vitu zimetukuta Kenya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Zimetukuta Kenya, hazitaki kutusumbua sana. Haleluya. Ningeomba, nimekuja na deacon mmoja wetu, tunakuwaga na deacon wanne, na niko na yule ambaye huwa anatushughulikia kwa madhabahu, ndiposa mmeona ameleta hizi. Deacon Phoebe ama Mama Promise, salimia kanisa. Kutoka hapo huyo mwingine nitamwambia awasalimie na microphone. Bwana apewe sifa. Niko na mke wangu na mimi ni wa mke mmoja. Ndio mwingine wazee ako na mke mmoja. Niko na mke mmoja ambaye nampenda sana. She is my girlfriend for the last 32 years.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Faith William, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko na furaha kufika mahali hapa siku hii ya leo. Ilikuwa tu matamanio yangu nikaweze ama tukaweze kufika mahali hapa, lakini Mungu ni mzuri, ametufikishia. Namwambia ni asante. Kwanza ni kuwashukuru sana sana sana. Wakati wa mwisho tulikuwa huku, wakati Bishop alikuwa anamwaga mafuta, na penye nimeona maendeleo. Kwa uhakika watu wa Elementaita mnaenda mbali, msijidunishe, mnaenda mbali. Mkiweka Mungu mbele, mtaenda mbali. Mbarikiwe sana tunapoenda kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Asante sana. Na mimi naitwa, let us appreciate her. Unajua, if you don't appreciate her, boga point zako zinaenda chini.
Kuna kitu nimesahau kwa wamama. Wamama mjitayarishe kukuja pale Machine 8 June ndio tukaweze kusikia kutoka kwa mama yetu Charity. Mtakuja wamama? Ni wangapi watakuja? Nionyesheni kwa ishara ya mkono. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana. Yanaenda akizunguka akiongea hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wamepanga hiyo conference na Bishop amekubali tarehe 8 Amekuwa akizunguka, juzi alikuwa Eldoret and airport. We are privileged kuwa na Mrs. Bishop on 8 June. Karibuni sana msikie vile Mungu anataka na nyinyi wamama wa airport. Naitwa Reverend William Kahiro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahubiri pale Mashini tukiwa na mke wangu, na pia tumebarikiwa. Yale maneno ninasema hapa sasa haiko kwa Biblia. Bwana apewe sifa. So nimewambia Biblia haiko kwa Biblia. Haleluya. Niko na watoto wawili hawako kwa Biblia. Bwana apewe sifa. Hiyo ni mambo yangu. Uko tukatarire dakika. Hiyo ni yangu. Bwana apewe sifa. Niko na watoto wawili and we are Rose and David, and we also blessed. Tuko na wasichana wawili, so sisi ni guka na shosho wa wasichana wawili. Bwana apewe sifa. Tumechelewa kidogo, nimeelezea mchungaji kwa sababu tumekimbia kanisa, tumetoka kanisa la Thioro, tumekuwa kanisa, nimekuwa Machini na nikafanya ibada kidogo, nikatoka hapo nikaenda Gathioro na niko hapa. Bwana apewe sifa. Na nikimalizia hapa nitaenda Jogoo. Bwana apewe sifa. Jogoo nao wananigojea saa 8. At least niweze kuzunguka makanisa. So I took advantage ya nyinyi kuniita hapa, nikajua Jogoo na nyinyi sasa nitawasalimia, lakini Jogoo sitahubiri, nataka tu kuwaona alafu tusemezane kidogo. Nafurahia pia kuwa hapa leo kwa sababu ni mpango wa Mungu niwe hapa, na wakati mtumishi alinipigia simu aliniuliza tu, nikaangalia kadari haraka haraka, nikamwambia nitafikiria. Bwana apewe sifa. Lakini nikaona hapana, hii sio mambo ya kufikiria, hapa ni mambo ya kwenda. Ukiitwa, when duty calls you answer. So nikasema nitakuwa hapa, na leo niko hapa kwa sababu nilikubali Mungu amenituma hapa kwa hao watumishi. Kama vile anasema ninawapenda, kando na utumishi sisi ni marafiki, we are friends. Bwana apewe sifa. Mchungaji wenu ni rafiki yangu. Bwana apewe sifa. Ni rafiki yangu. Anajua hata kuna wakati aliniita usiku na nikaenda usiku. Kula tu, sio kuhubiri. Mwathani agocwo. Ndĩmwĩciragia ahunjia matiĩtanaga marĩ, nĩndetirwo ngĩrĩa. Na nilikula vizuri. Bwana apewe sifa. I did justice to that food. Bwana apewe sifa. Na hata juzi ameniita tena, nimeenda huko na nimewakilisha bishop, tulikuwa wachungaji. And by the way, bishop alifurahia sana. Tulikuwa naye na akaniuliza vile ilikuwa, na nikamwambia, na akaniambia nihakikishe nimewaleta kwenu. So, moja tange na ihenya tumurehe. Hiyo ile cha so mjue bishop anataka kukuja. Na sasa sio kuhubiri, sio kumwaga mafuta, kukula hata yeye. Hawa anajua kupika. Nilikusengenya juzi mahali. Nilisengenya mchungaji wenu mahali juzi. Niliambia watu ya kwamba ukitaka kujua upikaji mtafute Pastor Joyce. Bwana apewe sifa. Chakula yake hata ukikula usifikirie kukunywa hato, wewe ujue tu ni chakula mzuri. Na najua hata ya kiroho ni hiyo. Si hata ya kiroho ni hiyo. Wakiwa na mchungaji. Naye mchungaji nampenda sana. Najua nimemsoma vizuri na ninajua yeye ni nani. Mimi na kazi yangu ni kusoma mtu. Huyu ni mtu wa mipango. Bwana apewe sifa. Kama kuna mtu wa mipango ni huyu. Bwana apewe sifa. So na ninapendezwa na mipango yenu. Sasa ukienda kwa Waluhya, kuna Mluhya hapa? Ako wapi? Bas, good, ako hapa. Ukienda mwingine, nimeona mwingine, God bless you. Ukienda kwa Waluhya watakuambia kama haukuwa upike na umechelewa na maji ya ugali ilikuwa jikoni, au haviagi mgeni, hapana, wanaongezana maji na unga, si ni ukweli? Wanaleta unga ingine na maji inaongezwa.
Mwingine akikuja maji inaongezwa, unga unafanya nini? At the end of the day watapika kiugali kikuu. Hawezi ambia mtu huko umehesabiwa ama ngoja kidogo, inapikwa wanakula pamoja. Hata nyinyi mgoje hiyo ugali ifanye nini? Haijalishi kama nyinyi mlifika mapema, hiyo ugali ifanye nini? Na nyinyi kwa sababu leo nimekuja, ongezeni maji. Ongezeni. Bwana apewe sifa. Nimeambiwa mnatoka saa 6:30. Na angalia mmenipatia saa 6:30 sasa. Bwana apewe sifa. Simuongeze maji. Mtaongeza maji? Mtaongeza? Baba, ninaomba hata kwetu tunaziita joka zile zinasumbua watu. Ni Baba, niombe nishikwe mateka. Nisisumbue watu wasikie neno. Uguo mundu uhutaga njoka nindanyita mateka. Rĩu rĩaria kiugo gĩathira. Bwana apewe sifa. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenileta mahali hapa, na kama vile nimekuomba kibali, naomba unisaidie ninaponena na kanisa lako. Katika jina lako la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Nashukuru Mungu kwa sababu nimekuja hapa tu wakati tumetoka Mai Mahiu na tulikuwa na mchungaji. Leo nilikuwa nakuona kwa video ulichukuliwa na mama mkiongea, ulikuwa unaongea so na niona uliguswa sana hata wewe. So tulikuwa Mai Mahiu na mchungaji na pamoja na bishop, and the picture that we saw there sio ile mnaona kwa TV. Ile mnaona kwa TV ni kitu kidogo sana. Bwana apewe sifa. So tuliona vile Mungu anaweza kufanya, sio shetani. In fact, if we glorify God, the devil, na kusema ni shetani, shetani atajiona ako na nguvu. Shetani ataona ako na nini? Sisi tulisoma mambo mawili. What God can do. Aliumba kitu kidogo tu kutuonyesha vile anaweza fanya. Bwana apewe sifa. And it's quite possible hata wale walikufa waende mbinguni. Mungu anaweza kuwapeleka mbinguni kwa sababu anaweza pitia juu yao akijaribu kusomesha dunia vile anaweza fanya. Bwana apewe sifa. Jambo la pili ni upendo ambao tuliona pale. Tuliona watu wanapendana. Msije kuletewa tofauti na watu wa siasa na wengine. Watu wanapendana wakati wa shida. Gari zimeelekea huko kupeleka chakula. Sisi wenyewe tulipeleka lori mzima ya nguo na chakula kama Nakuru County. Let us appreciate our bishop and mom. Kwa sababu bishop alipatiwa hilo jambo na akalibeba na akakuletea. Na ukweli tulipeleka kanisa letu la Mai Mahiu na tukapatia kila mama alipatiwa gunia ya nguo kwa sababu zilikuwa sorted out na chakula, na bado tukabakisha kama 3/4. Bwana apewe sifa. Na hili jambo ambalo ninaomba, kwa sababu tulipofika nyumbani tuliongea na bishop. Swali hili aliniuliza, William, umeogopa Mungu? Although aliongea na Kikuyu, umeogopa Mungu? Nikamwambia ndio. Akaniambia unaona vile Mungu anaweza fanya? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, si unaona ni mzuri watu wa kanisa waende saa hii iko right, waende wajionee vile Mungu anaweza fanya. Nikamwambia hata mimi ndio nimekuja, na ndio nilikuwa naambia kwa gari. Nikamwambia nimekuja nikiambia hawa mimi nitaambia kanisa tuende. Sasa nimeacha registration ikiendelea kanisani, na wameniambia they are proposing on Saturday. Tunaweza enda pale watu waende waone what God can do. Wacheni kuona hii maji mnaona hapa, muone mawe ambao ilirushwa kutoka kwa milima, na sio mawe moja, sio 10, sio 100, thousands. Mawe kubwa inalalia nyumba. Kuna nyumba bado saa hizi imelaliwa na mawe kubwa kuliko nyumba. Sasa hatujui watu ni wangapi wako huku, hatujui ni nini iko huku, na bado maisha hapana. Hata nyinyi wacheni kuachilia watu watoke Bungoma na kwingine kwenda kuona. Hata nyinyi endeni Karama, muende muone. Mungu akifika pale anaogopa. Mimi nimeambia kanisa leo, mimi ukinitukana nitakuwa nikikuangalia. Mimi nikacokeria Mungu. Ukweli vile niliona nimeogopa Mungu. Tukienda pale utaogopa Mungu na utacheza na kanisa. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, kuna mzee ambaye alikuwa milionea, mzee milionea ambaye Hajawahi kwenda kanisa. Sundays, shughuli kama zile zako wakati mwingine unaenda kanisa wakati unapaka. Sasa upagwe na Mungu. Bwana pesa hiyo. Kubali kupagwa, usikubali kupagwa vile huyo mzee amepagwa. Huyu mzee alikuwa anaenda kanisa, anasema mke wake anaenda kanisa ya Wakujini, lakini yeye is a millionaire. Leo anasema ya kwamba anasaidiwa na watu, hizo bilioni zimeenda. Akaangalia ni nini amebaki naye, akaona ni mke wake, akaokoka. Yes. Enda pale uone, hata hiyo kitu unalingana naye ni kidogo sana. Bwana pewe sifa. Ana nimekuwa nikiambia kanisa ya kwamba siku moja nilisimama pale, wana wanajua Nakuru Town. Pale Commercial Bank, opposite ni Stanbic Bank. Before you cross hapo kuna ile ka pavement kanakuwaga hapo katikati, tunarukaga tunasimama gari zipite. Siku moja nikiwa nimesimama hapo about 2 years ago, 3 years ago. Nikiwa nimesimama hapo, Mungu alinihubiria. Imagine Mungu anaweza ongea kila mahali. Alinifanya nione Huduma Center. Nikaona watu wamepanga laini nje, wamejaa hapo. Pande nyingine nikaona watu wako Kenyatta Avenue. Mungu akaninenea, akaniambia umeona hao watu wote, ukiniligia William ujue ninaweza kukuua na nijidai na hao watu wengine. Ati no ngũrage na ndĩtĩe na acio angĩ. Nikaona kweli I need God more than he needs me. Ninahitaji Mungu kuliko vile ananihitaji. Wewe unahitaji Mungu kuliko vile anakuhitaji. Mungu anaweza kukua na ajidai na sisi. Ameua hapo na bado hapo. He is still there. Ah, mwathani agocwo. Wamekuwa pale Mai Mahiu. Lakini labda kuna mtu alikuwa kama huyo milionea alikuwa analiga, mali yake imeenda, watu wake wameenda, lakini Mungu ako na watu wengine Malaysia, ako na wengine Indonesia. Wewe unaligia Mungu ukiwa nani? Nikaona mimi ni mtu kidogo. Bwana apewe sifa. Sasa mimi hivyo unaniona nimeokoka tena, kiburi imeenda chini. Haleluya. Kiburi imeenda wapi? Sasa mimi hata ile kiburi, unajua kiburi inakuwa ndani ya mtu. Hata hakuna kiburi inakujaga, inakuwa hata uko naye. Ndio mwingine uko na kiburi. Uko maringo inakuwa ndani yako. Bwana apewe sifa. Maringo inakuwa wengine hapa dada, ni vile pesa itaingia mfuko ujue. Wacha ingia mfuko utawaona hapa. Wataanza kuwa kwanza wakipata gari watatafuta kanisa ile kubwa ya kwenda. Unajua sasa nasikia roho haongei huko. Anaongea wapi? Kanisa zile kubwa. Wacha huyu, wacha kiburi. Kaa hapa, Mungu alikubarikia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni vile mfuko hauna kitu. Andũ amwe tũmamenyaga nĩ thĩna. Tũtũranagia nĩ ũndũ wa thĩna. Rĩu niĩ tũgũtũrania nawe nĩ ũndũ wa Ngai. Mimi nimesema kiburi ikufe. Na wewe ambia kiburi kufa. Kila kiburi ikufe. Bwana apewe sifa. Ukivaa kiatu ujue hiyo kiatu inaweza enda na maji. Haleluya. Gari kama hii inaenda na maji. Mimi sitaliga. Na kama mke wangu nimeshawahi kukuligia nimetupa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tuko sawa? Leo nataka tuangalie tu kitu ambacho labda hatujai kufikiria ama tumefikiria. Steps towards coming close to God. Hatua ambazo zinatuletaga karibu sana na Mungu. Na ninajua nimesikia mmetangaziwa mambo ya tarehe 21. Mmetangaziwa hiyo matangazo, nimesikia nikiwa kwa ofisi. Hata hiyo akina mama nimesikia utangazo. Thank you very much. Tarehe 21 zote tu ya Machini, tukaweze kujiunganisha na baraka ya Archbishop. Mtakuwa pale? Wacha nione wale watakuwa pale. Tarehe 21 Tuesday hii. Kwani ni watatu pasta watakuja? Watu watatu ndio watakuja. Wacha nione. Ni siku ya kubarikiwa na Archbishop Paxson. Ni siku ya baraka ya Archbishop. Bwana apewe sifa. So ukuja pale, kanisa zote tuko pale, kanisa letu la Machini, na Mungu atatubarikia mahali pale. Ibada itaanza saa 3 na itafanyika hivyo diocese yote, the whole diocese. Lodwar watakuwa hivyo, Bungoma, Busia, Na hapa Nakuru region zote tutakuwa hivyo, kama vile tumeongozwa na baba yetu Bishop Daktari Charles na mama yetu Reverend Charity. Steps towards coming close to God. Kwa Kiswahili ni hatua ambazo tunachukuaga zinatuleta karibu sana na Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ya kwanza ili tutaenda kwa neno. Ya kwanza is realization. Realization. And even as I proceed, I want to thank mwalimu wetu wa Sunday School. Tumempenda mpaka mke wangu ameniambia na atariria wega mpaka ukafurahisha mke wangu. Bwana apewe sifa. Yeah, let us appreciate her. Yeah, she has articulated every hiyo mambo vizuri mpaka labda mtu ambaye hasikii, or those people who refuse to understand. You know there are people who refuse to hear. Unaweza hubiri and someone decides, I won't hear. Bwana apewe sifa. I think you have heard what she has said, and that was what we are looking upon wakati Bishop alikuwa anaandaa hiyo masomo, alikuwa anataka watu wataelewa kama wewe hivyo. Na najua hawa watoto watafanya uende mbali. Wewe utaenda mbali. Sema hivi, utaenda mbali. Watoto ndio walifanya mimi nikakaa na President Moi 2002 Kenyatta University. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nimetumwa wakati huo na kutoka pande za Embu, ni mimi tu nilikuwa nimetumwa na mzee Jora na tukakaa na Moi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya watoto, sio kitu kingine. Na nikakula vizuri, nilikuwa nakula samaki kila siku. Watoto watafanya ukule na wafalme. Bwana apewe sifa. So realization, that is one. Know who you are and your relationship with God. Bwana apewe sifa. Kujijua wewe ni nani na vile unaitanishwa na Mungu. Jambo la pili tutaenda tukiziangalia baadaye. Jambo la pili, it is glorifying your God with your heart and soul in truth worship. Jambo la tatu, learn to forgive. Jambo la nne, give sacrifices. Jambo la tano, honor your pledges. Na la mwisho, avoid bad company. Praise the Lord God. Nitazungumzia tu na najua within the time limit ambayo nimepatiwa, kuna deacon ameniambia ukikuja, ameniambia unajua uzuri wako Reverend, unaweza hubiri 10 minutes na neno liwe moto, na unaweza hubiri 4 hours. That is my nature. Bwana apewe sifa. So sitawaweka sana kwa sababu najua bado pia hata nami kuna mahali pengine nangojewa. Ya kwanza ni realization, knowing who you are and your relationship with God. Shida kubwa ambayo tuko naye siku ya leo, tuko na kanisa ambao liko na watu ambao hawajielewi na hawajui Mungu wao. Mungu amejaribu kujidhihirisha katika maisha yao, lakini hawajawahi kutambua Mungu wao. They have never even known their position in the kingdom. Praise the name of God. Kuna hatari kubwa, kuna watu hawajawahi kujijua, hawajawahi kuelewa nafasi yao katika ufalme. Kuna watu wako hapa, na kama hawako hapa, labda wako kwetu kanisani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtu wako hapa ni evangelist, mtu wako hapa ni mchungaji, lakini hajui ya kwamba anatengenezewa kwa haya madhabahu na Mungu aje awe mchungaji kama Pastor Joyce. There are people who are here, they have been called to be soldiers in the kingdom. But unfortunately, the kingdom, as the kingdom desires them to be soldiers in the kingdom, praise the name of God, wanaandaliwa wawe askari, wanafanya kazi ya civilian. Wewe ni askari na unafanya kazi ya nini? Ya civilian. Bwana apewe sifa. Bwana ni agosho. Mungu anakuandaa. Sisi tuliandaliwa. Hakuwa mchungaji alipozaliwa, amekuwa makanisani bila mchungaji. Hii kora tumewekwa na yeye juzi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini hakuwa anajua kwamba siku Mmoja atawekwa kola, lakini akiwa katika kwa madhabahu fulani ama zingine, akaanza kujielewa, akajua I don't belong there, there is somewhere I belong, na ninajua mahali ninaenda, kama vile mwalimu wa Sunday school ametuambia. Bwana apewe sifa. Akaanza kujielewa, akaanza kujitenganisha na akajua upande ambao anaingia. Si ninaomba hapa kupatikana mtu ambaye kutoka leo atajielewa na aanze kuhama na kuposition yourself. Praise the name of the Lord. Ili usikuje kutuambia ukiwa na miaka ite nimetumwa Lodwar na hauoni. Ninasikia Mungu ananiambia niende Kitale na uko na miaka 75. Wewe wacha. Kaa hapo sasa, uzeekee hapo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ati unasikia mwito. Na mwito ulikuja kitambo, wewe ukafikiria mambo ya chini. Ninaomba hapa kama kuna watu ambao Mungu ameandaa na wako mahali hapa na wanaandaliwa kwa sababu ya mahali pengine, siwakubali kujitenganisha na ili waweze kukumbuka. Unaniogosha. Na pia katika hiyo hali, I come against every spirit of delayment. Every spirit of delayment. You won't be delayed in one position for a long time. Bwana apewe sifa. If you are delayed, you could not be a pastor today. Bwana apewe sifa. Mimi sikujielewa. Unajua ninaongea hii kitu mzuri kwa sababu I did not realize myself. Mimi nikiwa mdogo around 1974, 75, nilikuwa ninasimamishwa kwa madhabahu ya mchungaji anaitwa Eustace Demo, anaitana niletwe. Niseme memory verse moja na niimbe Amazing Grace. Imagine as early as those years I could sing Amazing Grace. Lakini kwa sababu nilikuwa kama curtain raiser, Bwana apewe sifa. Nilikuwa ninakuja hapa ninasema John 3:16 inasema hivi, ninaambia watu, kumbe mchungaji wangu amesimama anangojea watu wacheke ili wafunguke waweze sasa kusikia neno. Bwana apewe sifa, mimi ni curtain raiser. Lakini nilikuwa nasimama pale ninasema John 3:16, Luke 2:52. Kila saa nilikuwa najiandaa kwa sababu ninajua nitaitwa, au ninachekesha watu, ningeimba Amazing Grace, how sweet the sound that saved now I'm found, was blind, but now sasa nikifanya watu wanacheka, hiyo inaisha, Reverend anaingia. Imagine nilikuwa ninasimama kwa pulpit by those years. I wish I could have found someone like Reverend William vile anakuambia leo, nipate mtu wa kuniambia hingũka kĩongo gĩaku wewe mũhunjia. Nilijikuta ninafanya biashara 47. Before I became a priest, nimefanya kazi nyingi, hata zingine za kukodi watu, nilikuwa natengeneza ice cream fake, lakini Mungu alinisamehe. Bwana asifiwe. Sikuwa najua ni mchungaji anatengeneza ice cream fake. Si labda wewe unafanya kazi ambayo sio yako. Si Mungu akuposition sasa katika jina la Yesu. Hata kama wewe sio mchungaji na wewe ni mfanyi biashara na unafanya kazi ambayo haifai, may God position you today in the name of Jesus. Usiwe unafanya vibarua na labda wewe ni entrepreneur, usiwe unauza avocado na wewe ni mtu wa wholesale. Praise the name of God. Oh, hata nyinyi mnacheza keyboard hapo, mjielewe haraka sana. Nilichezea PCA miaka 9. Haleluya. Na unajua sasa pale ni zinaitwa hymns. So ungenikuta pale nikizicheza ninaweka strings, ndang'ang'ana kweli, kumbe ni mchungaji alikuwa anacheza keyboard. Haleluya. Nasema hapa kama kuna mchungaji ainuliwe haraka katika jina la Yesu. Let God position you, akutoe hapa haraka. Bwana apewe sifa. Usikaage hapo tu kuchezea watu ma keyboard, kucheza hivi. My son is a keyboardist. Lakini namwambiaga, nasemaga hata kaa hapo, yeye atahubiri hata ng'apo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So we have to realize ourselves and also tuelewe how we are related with God in one way or the other. Praise the name of God. Wengine hapa ni madereva wa familia zao. Hallelujah. You are not here by mistake. Familia yenu inakuhitaji. Ukuje hapa uudwe, uende sasa kwenu, uanze kutangaza ile misingi ya baba yangu ninabomoa na nyinyi mtatajirika.
Usikuje hapa hivyo tu. Mungu hapa jiunganisha na yeye. Anataka kupitia hapa wewe uwe kitu cha dhamana nyumbani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe uko na uwezo, ukikubali kukomaa kwa haya madhabahu utapokea neema ya kuwa deliverer, uende utangaze, hata kansa haitaua wetu, hata arthritis ikuje hapa. Bwana apewe sifa. Lakini watu wamezoea katika makanisa na katika Ukristo guikara ĩro ũcio guikara ndee mũndũ taremenya. Mwathani agocwo. Point number 2. No, before I come to point number 2, I want to close that chapter na kusema ya kwamba the more you realize yourself, Bwana apewe sifa. According to the book of 2 Timothy chapter 2, inasema ya kwamba in a large house there are articles not only of gold and silver. Praise the name of God. Katika nyumba kama hii kuna watu ambao kiwango chao ni dhahabu, wengine ni silver. But not only that, the Bible continues saying ya kwamba others are made for noble purposes and others for noble purposes. But if one decides to turn for the latter, you are made a good instrument to be used by God and to be given any good work at any time. Bwana ni agocwo. Hallelujah. So katika hii nyumba kuna watu kiwango chao ni dhahabu. Katika hii nyumba kuna watu kiwango chao ni silver. Na pia kuna watu wako katika hii nyumba kiwango yao ni mwiko. Bwana ni agocwo. No mahote kuruga ngima na ĩhĩe. Anaweza simamisha ushirika na usimame. Anaweza achiwa kanisa na mchungaji na kanisa lisimame. Praise the name of God. Wĩra wa mũiko nĩ kũruga ngima ĩkahĩa wega. Bwana ni agocwo. Hapa kuna watu wamekuja, hiyo ndio kiwango yao. Na pia hapa kuna wengine ambao ni nyungu. They are made of clay. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wakitumwa na mchungaji kwake, Bwana apewe sifa. No mahĩe na matuĩke Akristiano wazima. Bwana apewe sifa. Na pia Biblia inasema kuna wengine ambao ni wa maana na wengine sio wa maana. Uliza wewe mwingine, wewe unaona kama ni wa maana kama sio wa maana. Unajua watu ambao sio wa maana ni hawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ugo mothe tukwimenya. Ilo chokine kwimenya. Mwambie nitajielewa leo. Watu ambao ni wa maana ni hawa. Sasa nikiongea watu wa maana utajua wale ambao sio wa maana. Bwana apewe sifa. Watu wa maana ni wale ambao wakisikia mchungaji ako na mwito wa jambo fulani katika kanisa anasimama naye. Haleluya. Bwana ni agocwo. Mchungaji akitangaza tuko na project fulani, haraka haraka unajiunganisha na hiyo project. Bwana apewe sifa. Akisema ya kwamba tunataka 50,000 hapa kwa sababu tunataka kununua instrument. Praise the name of God. Tunataka kununua nini? Instrument. Sikupatikana mtu ambaye atajielewa. Mimi dhamana yangu kwa madhabahu ni gani na kwa ufalme ni nini? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Because here, sikizeni hapa. Hapa tuko na watu ambao ni matajiri wa madhabahu na hawajielewi ni matajiri wa madhabahu. Nimwanyita. Wacha niongee na Kikuyu nitatafsiri. Itũra rĩrĩ nĩ itonga cia itũra rĩu. Atiguo. Kwĩragwo gĩtonga gĩa itũ. Atiguo. Gĩtonga gĩa kĩ? Gĩa itũra. Angĩkorwo nĩ kũrĩ gĩtonga gĩa itũra, ona kanitha nĩ kũrĩ itonga cia kanitha. Bwana apewe sifa. Kuna matajiri wa kanisa. Hao matajiri wa kanisa kuna wakati tunakuta hapo akihubiri, lakini Bwana apewe sifa. Mungu anawabariki wakiwa wameketi pale, nao ni wa kushikilia maono. Sikupatikane matajiri wa kanisa hili ambao watashikilia maono ya mchungaji. Mungu ainue matajiri. Wacheni kuomba watu ati tuko na project ya 50,000. Baba, tunaomba wale wako na pesa yetu wakuje, hiyo maombi ishe. Bwana aoshwe. Ati tuungane pamoja, tushikane kuma mĩena ĩrĩa yuma rũhuho, Ngai ũrehe itonga. Ndarega, Mwathani ndahoya itonga ciume kĩgongona gĩkĩ. Yes. Bwana Sifa. Mbona mnaomba watu wengine walete mali, nyinyi muishi maskini? Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Matajiri watoke hapa. Mungu ainue nyinyi, abariki nyinyi, muwe matajiri. Praise the name of God. Kwa sababu mkiomba hivyo magari itakuwa ikikuja na inaenda, na nyinyi mko na uwezo wa kuwa na magari, mnapaki magari hapa. Mtu mtu yule yake muone wewe. Wewe simama wewe. Unaona huyu mama? Wewe wacha kuangalia nyuma. Sasa huyu mama, si unaona huyu anaweza kuingia ile kigari kubwa ile mtu anaingia anasema. Sasa yule ni mtu wa kuingia gari kama yangu. Unajua sasa Mungu atamuinua ampatie kimwili kingine kubwa. Bwana apewe sifa. Hao ni wale wakiingia gari za stairs. Zile zinaitwa machini. Sio vehicles. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sio kama mnanielewa? Lakini wewe ni mfano napatiana, sio huyo. Wewe unaweza wadada wengine muombee matajiri wakuje. Wanakuja wanaleta mali hapa, Mungu anawabariki, wanaenda na magari yenu. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Nyinyi ndio mtaletewa hizo magari. Lakini mjue haikujagi bure. Haleluya. Haikujagi nini? Hakuna vile mwingine sio bure. Bwana apewe sifa. Kama kuna kitu ninakataza kanisa leo ni kusemaga Yesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndikiuma. Siwibe ũtandathimĩte Jesũ kũrathimwo nĩwe ndikiuma haha ũtandathimĩte Baba nao mimi kubarikiwa nawe sitoki. Mimi usiponibariki Bwana nao kubarikiwa nawe sitoki. Wewe ukiimba hiyo wimbo fikiria tena. Bwana apewe sifa. Unajua watu wengine wanaimba hiyo wimbo, haleluya. Ni mtu ambaye anakaa kama anaenda pale Equity. Unaweza simama Equity na una account na unapanga laini. Hebu tuongee ukweli. Haleluya. Unaweza panga laini Equity. Ati unataka pesa itoke wapi? Lazima kama unataka pesa Equity, lazima uwe uko na pesa. Na kama unataka loan unaambiwa mara tatu. Hiyo umesema ni ukweli. Hata kwa vikundi, si mnakuwa na vikundi? Watu hata vikundi, si mnakuwa na vikundi? Unaweza patiwa pesa bila kuwa una savings. Halo? Okwaka ile kwa gutari account, ni kuri account, iro cyo ni kuri account. Niwaambie wewe mwingine kuna account. Bwana apewe sifa. Come on, let us learn to invest in the kingdom. Hii ndio ile account nzuri. Kama nilivyo speaker unasikia mchungaji anasema ikiwepo hapa, ikipiga booming hivyo inapigwa hata kwako kwa nyumba. Sasa ukisema nibarikiwe, ile peace. Sasa ni agocwo. Andũ matige gũthiĩ kwĩraga Ngai ndingiuma. Mbingu inakuuliza wewe ni nani? Unanipatia kwanza, unanipatia ati mikakati. Sitoka hapa kama sijakubariki. Naye mbingu inakuuliza umeleta nini hapa? Bwana apewe sifa. Ndio, mbingu haina shida. Unajua hata mbinguni kuna vitabu. Praise the name of God. Maana ni ya osho. In the book of Revelation nasema ya kwamba hallelujah. Revelation 12 verses 12 kwenda chini. Inasema and books were opened. No, Revelation 20 verses 12 kwenda chini. And the books were opened. And another book of life was opened. Sikia. Wale watu wameokoka, Bwana apewe sifa. Sikizeni hapa. Wewe unasemaga, no ngoro, no ngoro uthikĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ati no ngoro? Okay, akorwo no ngoro twambe tũthiĩ maandĩko-inĩ, twende kwa maandishi. Books were opened, vitabu vikafunguliwa. Vitabu? Hebu ambia wengine vitabu ili tupelekane. Vitabu. Mapia zikafunguliwa. Alafu kitabu cha uzima wa milele kikafunguliwa. Nini ilifunguliwa kwanza? Nini ilifunguliwa kwanza? Alafu hapo chini nasema na wale waliokufa Wakafanyiwa hukumu kulingana na matendo waliotenda, na imeandikika kwa zile vitabu. So kitabu cha uzima wa milele kinatoa nguvu na matendo ya vitabu. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. So kitabu cha uzima wa milele, I'm there, Reverend William, I'm there. And I'm not there as Reverend William. I'm there as William. I'm written in the book of life. But for me to qualify, I need to be registered in other books. Bwana apewe sifa. Mnanyita Kwa hiyo wakati unasimama na kitabu cha uzima wa milele na unataka Mungu akubariki, unamwambia mimi ni mtoto wako. Ukweli wewe ni mtoto wa Mungu. Ukweli. By virtue ya kuwa umeokoka. Sema mimi ni mtoto wa Mungu na nimeandikika. Lakini wakati unaenda kuomba Mungu akubariki, naye anaambia malaika in charge wa hivi vitabu, huyu ni William ambaye analia, ndio anataka nini? Anataka umfungulie milango ya fedha, milango ya fedha, kitabu, fungua kitabu cha tithe. Malaika in charge wa kitabu cha tithe anafungua. Si mmesikia kuna vitabu? Mwathani agocwo. Gutiendaga kwandĩkwo gũkũ obici, ũkamandĩke, igũrũ nĩ andĩke. Unajua wanasemaga, wanatuandika kwa vitabu, hatutawaandika, mbinguni umeandikwa. Bwana apewe sifa. Sasa unataka Mungu, ninaomba unisaidie na kama 30,000 niweze kufanya jambo hili. Baba, nimekuomba, mimi mtoto wako. Anasema mimi mtoto wako na ninakusikia. Malaika in charge wa tithe, treasury, anafungua. Akienda kufungua, unaona jina la William hapo? Ai, hapana, yule anaona ni William mwingine. Huyo sio mchungaji. Ni William nani? Huyo ni William fulani, okay. Na hiyo ingine hapatikani. Kwa hivyo atoagie ako kwa kolamu gani ya wezi? Hebu tuone kama ni ukweli. Tuone kama ni ukweli, kama sisi ni wezi. Wanapea sifa. Mara kitabu inasema ya kwamba but you ask, return to me and I will return to you, says the Lord Almighty. But you ask, how are we to return? Will a man rob God? Yet you rob me. But you ask, how do we rob you? In tithes and offering. You are under a curse. Guys, you are under. Mchungaji unasikia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Sio wezi wa nyumba. Wezi wa nyumba wanaitwa thieves. Wanaitwa nini? Watu wa kuita kuiba tu viatu. Hawa ni robbers. Mtunyani. Bwana apewe sifa. Naye Mungu anasema ya kwamba wakati unakataa kutoa tithe, wakati unakataa kutoa offering, wewe ni robber. Robbers, mikono juu. Robbers. Hai. Hawa watu wote wanatoa tithe. Ama tumeambiwa nini mchungaji? Ni mimi nimesoma Kiingereza mzito. Nimesema will a man rob God? Yet you rob me. Mnaniibia. But you ask, how do we rob you? Mnauliza Mungu, tunakuibia aje? In tithe and offering. Robbers. Wanapewa sifa. Robbers, tuinue mikono. Good. God bless you robbers. Ah, tumuinue mikono vizuri. Leo nataka kuwafungulia milango. Hapa tuko na robbers. Ah, hallelujah. You know the book of James chapter 5 verse 16 nasema hivi. Confess your sins and then you pray and then you get healing. Na kwa sababu wameconfess ni wezi, sasa leo Mungu atawaponya na aponye mali yao. Ah, Bwana ni wote. Wewe acha kukua kiofisa. Inua mkono useme mimi ni robber. Hallelujah. Na kuna nafasi ya msamaha. Praise the name of God. You know, hii kazi ni nzito. Watu haibebagi hivyo. Bwana pewe sifa. Mwathani agocwo, hebu nikubalie niongee na Kikuyu hapa kidogo. Mundu akiya taithi, arerwo ni mũici wa mĩcinga. There's a difference between a robber and a thief. A thief anaiba nini tu viatu na nini. But a robber, Bwana pewe sifa, anatumia violence. Robbery with, Sasa tofauti ya huyu na wewe ni kwamba huyu ni wa robbery with violence na wewe ni robbery without violence. Bwana apewe sifa. Wewe unanyang'anya Mungu bila vita, lakini wewe unaweza chukua tairi kuchoma mwizi wa bunduki, na Biblia inasema na wewe wekelea ile kubwa, kwa sababu hata ni mwizi. Haleluya. Baba, ninaomba all the robbers wabadilike leo na wasamehe. Bwana apewe sifa. Sikieni hatari nyingine. Pastor, utanikubalia niwaambie hatari. Hatari nyingine ni hii. Ati huyu roba anaambiwa ako na laana. You are under curse. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno ta kũhoera mũtunyani ũtunyĩte Ngai nena kĩrumi. Alafu oke haha na malaria. Anakuja hapa unaanza kusema receive, pokea uponyaji. Unaambia mtu ambaye ako na laana apokee uponyaji namna gani? Ndio unaona watu wanaombewa hawaponi kwa sababu ni wezi. Fungua milango yake. Mbingu inauliza, ninafungulia mwizi akuja niibe hata mimi. Bwana apewe sifa. Najua mtanipenda lakini si wapi huko. Kwani ni mimi nimeandika hivi? Bwana apewe sifa. Sasa mjue wanatufanyisha kazi kubwa. Hawa huyu mtu ako na laana na bado ni mwizi, mwizi aliye na laana ya Mungu, sio ya mwanadamu. Niliuliza huyu dada siku moja kanisani huyu. Niliuliza huyu kanisani. Nikamuuliza leo, ukiambiwa ya kwamba watoto wako wanapitia changamoto kwa sababu haujawahi kupeleka ng'ombe ya mwili mmoja kwa wazazi wako, utafanya nini? Akaniambia nitatafuta, na kama huna pesa akaniambia nitakopa. Kwa hiyo laana ili iondoke, utapeleka ng'ombe. Bado unaogopa ng'ombe, Mungu mzazi wa ng'ombe kuliko laana ya Mungu. Watu wanaogopa laana ya mwanadamu kuliko laana ya Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni ukweli, saa hii kuna mshirika anaweza kukuambia tuliitwa na mama yangu na baba yangu kwa sababu kuna shida imekuwa ikipitia kwetu, na walikuwa wanataka tupeleke hii na hii na hii ili mambo ikome. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Na wewe, ili vita za maisha zikome, ili umasikini ukome, lazima na wewe uondokee laana ya Mungu na kupeleka mali yake. Hapo chini inasema ya kwamba Bwana apewe sifa. Inasema, test me in this, says the Lord, and see I will not throw open the floodgates of heaven and pour out much blessings that you will not have room enough for it. Wewe jaribu na njia hii uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni. Watu wengine hapa mali na wagoja, lakini wamefungiwa madirisha ya mbinguni kwa sababu ni wezi wa offering na tithe. Bwana apewe sifa. Hapo leo amen imeisha leo. Amen amen hakuna. Bwana apewe sifa. But I want to tell you this. There is nothing that can open the floodgates of heaven rather than just giving your sacrifices, offering and tithe. Hiyo tu. Hii ingine ya maombi, ũgũtũra haha. Atĩ ha? Tũgũtũra. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie rũa ũthiĩ tũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone gĩkuũ Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩrio wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa roho agũkaĩra. Ũkainuka nakĩo kwa sababu ni mwizi anaiba. Mwizi anajaribu kupembeleza Mungu, roho agĩgũkaĩra mwizi. Haleluya. Sijui kama nitapendwa. Bwana pesa. Lakini afadhali vote. I'm not looking for a popular vote. Sasa nilikuwa nasomeshana mambo ya righteousness kanisani. Na nikaambia watu lazima waweke utakatifu kanisani. Kama hakuna utakatifu, hakuna mahali tunaenda.
And I'm not looking for a popular vote. Mimi sitaki kura ya mtu, ninataka kupeleka mtu mbinguni. Bwana apewe sifa. Na nikasema hiyo nilitangaza hata hapa nitasema. Bwana apewe sifa. Usije kudanganya mchungaji na bahasha unafunika dhambi. Haiwezi kuosha dhambi yako. Mimi usiniletee bahasha ndiyo niambia kanisa. Kama unaniletea bahasha ya 50,000 ufiche dhambi yako. Niye kuria na hone no tigo na thina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima kanisa iambiwe ukweli leo. Kanisa iambiwe nini? Naye hapa nimekuja kukuambia kwamba hata ukilia na wewe hautoaji nguvu, hautoaji sacrifice, hakuna kitu yako inaweza kunenea hapa, ni bure. Ni wangapi wako na ng'ombe hapa? Mungu siupatie kanisa kwa ng'ombe. Unaona mko na ng'ombe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inyuĩ mwĩcirie no nginya mũgĩe ng'ombe. Bwana apewe sifa. Lakini kuna kitu nataka mzee unisaidie wewe uko na ng'ombe. Ukienda nyumbani ufike kwa gate, ng'ombe inafanyaga nini?
Naanza kupiga nduru.
Kwa nini inapiga nduru?
Nataka ni ipee chakula.
Hapana. Kitambo uipe chakula, kwa nini inapiga nduru?
Inanijua.
Ila tumpigie makofi, hiyo nilikuwa nataka. Kwa sababu mimi nikiingia pale haiwezi kupiga nduru. Si ni ukweli? Haiwezi piga. Ukiona mwanaume ambaye anaingia kwake na ng'ombe ipigi nduru, ujue yeye apatie chakula. Unajua kuna wanaume wale ambao ni wajanja. Akijua apatie ng'ombe ni za wamama, anapelekaga mchungaji na watu wengine kwa njia nyingine. Lakini akijua kama huyu sasa ng'ombe lazima ifanye kelele, anapeleka mchungaji hapo. Ng'ombe anasema naona ni sijui. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni kwa sababu unazipatia nini? Ni kwa sababu unazipatia nini? Na wewe madhabahu ambayo haupatii chakula haiwezi piga kelele. Haikujui. Kigongona ũtarehaga thara gĩtingĩaria. Mwathani agocwo. Wewe hana mũgeni. Bwana apewe sifa. Ni nani ananipenda? Najua leo ninakuwa na maisha hii. Nitaacha Roho Mtakatifu hirunasi. Hiyo majeraha Bwana apewe sifa. Itawekwa Mwathani agocwo. Point number 2, glorify your God with your heart and soul in true worship. Ukitaka Mungu akukaribie wewe, lazima uinue Mungu na moyo wako wote. Upende Mungu na moyo wako wote. Bwana apewe sifa. Sacrifice time for your God. Don't be a seasonal member. Unfortunately, we have seasonal members. People who come wakati anafikiria sasa ni total devotion. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. There is something God is saying about Caleb in the book of Numbers chapter 19, I think verses 24. Yeah, verses 24. He said this, since Caleb serves me wholeheartedly and he serves me with a different spirit from others, I take him to the land of Canaan. Kuona kwamba Caleb ananipenda na moyo wake wote na ananitumikia na moyo wake wote na pia na utofauti na roho ya wengine. Inamaanisha nini? Leo kuna mtu atakata kauli kuachana na watu wa kuvuta wewe nyuma. Kuri gũtetia kĩroho, spiritual laziness. Yaani ushirika, yaani mũndũ ndangĩthiĩ ushirika tondũ nĩ mang'ania ndarathiĩ. Hiyo ikome katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ati lazima ufuate fulani. Wewe wathiĩ ushirika ndireigua, ona nipa ndireigua. Nĩgũthiĩ mahoya. Nita makanjũkire itakwĩigua. Ona ndaigua ta itagũthiĩ. Wacha nikwambie, you have to walk your different life. Lazima utembee maisha yako tofauti na wengine. Kama unataka Mungu akuje kwako, lazima uwe tofauti na wengine. Wakisema nĩmaraigua ũgũta, na wewe ũkĩra ũgathiĩ handũ hao. Bwana apewe sifa.
Tafuteni Mungu wakati anapatikana. You should realize ya kwamba it is the high time. Bwana apewe sifa. Lazima tutafute Mungu individually. Ngai waku umucharie, kwa sababu kuna mtu anaweza shika mateka maisha yako. Usiongeze sana. Kuna mtu anaweza shika mateka maisha yako, uwe mateka wake, acharage na ũrĩa akwenda, acharage na ũrĩa akwenda. Hata mchungaji akiitana, yeye ndiye determinant. Nimekata hiyo roho katika jina la Yesu. Ili huyu mtu usiwe mtumishi wake, atakuzuilia na atakuwekea kiburi ya kwamba wewe hautaonana na Mungu kwa sababu ameingia katikati yako na Mungu. Kuna watu wanainuliwa na shetani na wamejificha kwa madhabahu, hawako nje. Kwa hiyo hata yule dada mnaombaga naye sasa, kutoka leo enda uambie Mungu, niambie roho ya huyu ni nani? Mejidio huyu. Bwana apewe sifa. Unajua huyu mke wangu unaambia watu, kuna wakati tulikuwa tunatafuta kanyumba. Sasa tumeishi Kasigorum. Tumeishi Kasigorum na mke wangu hapa Nakuru Kiratina. Na sasa nimesikia kwamba tumebarikiwa tunaweza lipa room mbili. Bwana apewe sifa. Lakini mama rafiki yake huyu anamchukua, wanaenda kuomba na yeye. Kwanza wanaomba Mungu tusaidie tupate nyumba. Wanazunguka hawapati nyumba. Wanazunguka hawapati. Siku moja tu Mungu akanisaidia nikiwa Nyeri, sikuwa mchungaji, nikaambia mke wangu, na utafute nyumba peke yako. Akatafuta nyumba peke yake. Imagine aliona hapo kwa neighbor. Wakati aliona akaniambia, nikamwambia we usiambie mtu tukihama, uhame Saturday na usiwaambie, na nitakuja kukusaidia. Nikapanda gari Nyeri mapema nikuje kumsaidia. Aliniambia wakati alienda kutoa vitu, huyu mama alimuuliza, Ngai kaĩ nyina Kahiro ũronire nyũmba ĩkũ nyina Kariũki Ngai ũronire. Sasa akamwambia ni baba Kahiro aliona, ili wasikosane. Unajua huyu mama alisema nini? Reke ngwĩre ma, nitaongea kwa Kikuyu although nitasema kwa Kiswahili. Reke ngwĩre ma, niĩ rĩrĩa tũhoyaga nawe tuone nyũmba rĩ, njokaga nyũmba ngera Ngai tũtikone nyũmba. Alikiri. Bwana apewe sifa. Yeye mwenyewe ndiye aliconfess, anaombaga tusione nini? Huyu akamuuliza Ngai no njĩke ũguo nyina, akamwambia eh. Na sio ubaya, hakuwa na nia mbaya, alikuwa na mimba. Sasa arigagwo atĩrĩrĩ, wona twathama rĩ, no ũkamũhiũhĩria. Yeye wewe angalia imagine. Sasa huyu mama ako na mimba ya mtoto. Unaelewana? Ameweka mke wangu hapo na mimi hapo na watoto wangu, anazungukaga na sisi. Wewe mwenyewe ya kiroho ni. Sasa huyu mama mimba yake anazunguka na sisi kila mahali, hata nikiwa Nyeri niko ndani yake. Wewe shuka, kuna mtu anaweza kukuweka katika mimba yake, abebage wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yeye ndiye atasema wakati utaenda maombi, wakati utaenda hakuna, tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Na kama kuna watu wamebeba wewe ama nyinyi na mimba zao, sasa wacheni waachilie nyinyi wabebe watoto wao. You are not part of your life. Wewe sio part ya maisha yao. Hapana, wewe ni mtu tofauti. Hallelujah. And God was wise in the book, Paul was wise in the book of 1 Corinthians 15:3. Akasema ya kwamba go back to your senses. Go back to your senses. Angalia wale watu unatembea nao. That company, it is corrupting your character. Hapo chini nasema kwa Mungu ni aibu. Mungu anaangalia, anaona huyu mama ni mama ninaweza bariki, huyu mzee ninaweza kubariki, lakini yule anatembea naye ananiaibisha. Ninasema tutatembea maisha yetu. Wengine wameletwa na shetani kukuvuta nyuma ili usipokee baraka. Bwana apewe sifa. Na labda ni mama jirani, ni ndugu jirani. Hapana, panga kutoka leo nitaishi maisha yako, uone Mungu ataingilia. Bwana apewe sifa. Because once you walk alone, you have time to pray. Utakuwa na wakati wa kuomba, utakuwa na wakati wa kufikiria.
Nitapeleka nini Jumapili? Sasa wewe unaenda kutembea na mtu ambaye hajui kutoa mali kwa madhabahu. Sasa mnasengenya mchungaji. Kwanza mnaingia kwa dhambi. Mũtungatĩri witũ no gũtindatinda akiuga andũ marute marute, ona ũkaingĩra rwĩmbo-inĩ ũkauga ta makona gwitũ ũrĩa ũgwĩtagia bure hiyo. Bwana pesa. Huyu ni mtu ambaye anakuambia usitoe, usibarikiwe, na hakuna kupokea bila kutoa. Haleluya. Mwathani agocwo. Hakuna kupokea bila kutoa. Hiyo usidanganywe na mtu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu sijui hii notion ilitoka wapi mchungaji, mniambie. Nani alitoa hiyo notion, alisema hiyo jambo? Ati sadaka ni 20. Kana mũndũ okaga ati ni Paulo. Sasa nikiweka hapa sitatoa. Ana ukiweka hapo usitoe. Kwanza usikuje kuomba kama yale change. Sadaka ipatianagi change. Bwana apewe sifa. Wewe mtu akileta ngiri moja kuomba change wewe weka ndani. Sadaka ipatianagi change. Bwana apewe sifa. So mimi nikiweka hii sitachukua. Hata nimepata time. Ya osha. Angalia, ati hii sasa ndio ninakuja kujipeana naye. Au naenda nikiwa hore. Mũndũ ũcio na 500 Mungu. No Ngai amũhe kĩbaũ. Do you know what maana ya offering ni nini? Kiingereza. Mwalimu, what is to offer yourself? Ni kujitolea. Bwana apewe sifa. Ni kujipeana. Ni wewe umejipea. Kama umezoea kujipeana na 20, inamaanisha your value in the kingdom is 20 shillings. So there is no way you can receive more than 50 shillings. Wewe ni kiwango ya mang'oli. Haya ndio ukweli. Bwana apewe sifa. Unajua sasa umeambia Mungu kiwango yangu ni 20. Haleluya. Unajua nilikuta mama moja, sio wa kanisa yetu, kwa duka pale nilikuwa nakaa pale Dimo. Mama ako kwa duka ya mtu anaitwa hata mwanake Benito, amesimama kwa Benito. Sio jini wa kanisa gani? Anakuja 200. Ninangoja hapa kusabiwa, akakuja 200, akaambia Benito kuja nipatie 50 mbili, 50 mbili, akapatiwa hii 51, akasema nivujie iwe mabao. Mimi niliingilia tu, nikamwambia ai wewe mali. Wewe nakuja ukuvuja nginya rĩtwa rĩa Ngai kũu. Andũ yo Ngai kamũtungatĩri wa nyona. Unakuja hivi ili uweke 170 upatie mtoto 10 na wewe 20. Au yatamaka nĩguo. Ngĩmwĩra angĩkorwo niĩ nĩndakuona rĩ, Ngai arakuona atĩa? Bwana pesa. Usifikirie watu wanataka mabao hapa hawatoki na manoti. Wacha nikuambie mara ina mandio uone. Guke kĩũndũ ta gĩtiko kĩa maĩ mahiũ mwathani agocwo. Guke kĩrũhuho kĩinamania andũ. Ndio Mungu anaweza fanya hivyo. Unyi mkae tayari. Bwana pewe sifa. Tunaweza kuja kiupepo kiinamisha hata wanaume. Mali imwagike, Mungu asimamishe tena. Mangĩconoka. Mwathani ndũreke ruo ta kĩu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu watu wanafichaga hapa. I want to tell you this. The more you give to God, the more he comes closer to you. In fact, he says in Malachi 3, come closer to me, return to me. Return, Bwana apewe sifa. Return, nirudieni. Hasemi mumrudie na mwili, anasema leteni mali yenu mnirudie, kwa sababu anaona mmekuwa mbali na yeye na mali yenu, na mali yenu anaihitaji ili na yeye akuje kwenu. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Na inyuĩ no kugaga mũtungatĩri nĩaretia hata ile ameitishwa na diocese. Imagine mtungatĩri Ngai akũrathime. Huyu mchungaji Bwana apewe sifa, anasimama na nyinyi, haifichagi nyinyi. Hata sasa wakati wa Maimani alituma, Bwana apewe sifa, alituma Mwathani agocwo. Na najua ni nyinyi tu anaficha. No ũkũhithwo nginya rĩ, tori ũcio ũkũhithwo nginya rĩ? Muulize tutafichwa mpaka lini? Ah, si umuulizane. Wacha tuulizane. Amwangalie muulize. Tutafichwa mpaka lini? Muulize wewe unaona kama unaaibika? Wanaume hawaaibikagi, wamama ndio wanaaibika. Bwana Bwana apewe sifa. Jambo lingine litakuleta karibu na Mungu ni kusameheana. Bwana apewe sifa. Ambia mwingine kusameheana. Kusameheana. Kusamehe, kusameheana. Uko tayari kusamehe? Tuongee ukweli, tuambiane cha ukweli. Ile inaitwa cha ukweli. Ni nani umebeba? Anza kwenu nyumbani, sio hapa, kwenu nyumbani na jirani. Sasa hawa watu wamebeba watu wengi. Wewe unaona kanisa hii ni dhambi. Wakiambiwa watapika wala watu wamebeba wako hapa. Acha nikuambie, kama unataka Mungu aje karibu na wewe, anza wachilie huyo mtu umeweka hapo. Alikukosea ndio, amekukasirisha ndio, umebeba yeye miaka ngapi na utambeba miaka ngapi? Na hiyo miaka umebeba yeye, Mungu amekaa kando na wewe. Na kama bado unapanga kumbeba, ndivyo Mungu ataendelea kwa sababu Mungu hawezi kaa, Yesu hawezi kaa pamoja na watu wengine. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro ĩ, aha, na kĩarehwo. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro ti kĩongo, kĩrĩa mũndũ aigĩte ha, andũ tũmaigaga haha kana tũmaigaga haha, tũmaigaga kũ? Tũmaigaga ngoro. Ndũkĩrore mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũigĩte haha nĩakũhĩtĩirie, na nĩguo mũndũ ũyũ gũkua andũ. Bwana apewe sifa. Sijui kama tunaelewana. There is a way you can keep God away from you kulingana na wale watu umebeba. Hebu tujifunzeni kuachilia watu ambao tumebeba. Tujifunze kuweka hasira mbali. Mungu anasema katika Psalms 103, Biblia inatuambia ya kwamba Psalms 103 kutoka verse 8 that our God is compassionate, he is a forgiving father, he is slow to anger, he does not harbor his anger forever. Kama Mungu hawezi kuweka hasira milele, wewe ni nani? Mimi nilikaa na ujinga tangu 1983. Kuna mzee alininyang'anya 20 bob kwa koroga. Eka Muriuki. Alininyang'anya 20 bob nikiwa shule. Wakati wa holiday kwa koroga akaninyang'anya 20 bob. Na mimi nikamwambia nawe ngutura gwĩta Muriuki wa Gĩthirĩ. Bwana apewe sifa. Na ujue nilikasirika siku ile nilimwambia hiyo, aliniambia atakuja kunistaki kwa baba yangu. Na akakuja na mimi nikakimbia kwanza, nikamwambia baba yangu Muriuki ni atunyachiri kibao. So akifika tayari walikuwa na habari. Wacha nikwambie, mimi nilikuwa mtu wa mahasira, nataka mtu wa mahasira aache leo. Bwana apewe sifa. Mtu wa makoroga, mtu wa makoro. Mimi mtu wa makoro. Nika yondeithĩtie. Bwana apewe sifa. So pale nilikuwa wakati aliingia akakaa pale, ile ilikuwa inaitwa nyumba ya meza pale, wakiwa na baba yangu. Mama yangu akakuja na chai na birika akawekea yeye na akawekea baba yangu. Brother kana na mimi nimesimama hapa, karedio kalikuwa kanaweka. Nilingoja tu kikombe yake ijazwe chai. Ilipojazwa nilienda nikachukua huwa na nikatemea mate. Nikauliza weka atia. Mliokidaginywa chai huku ajulite kibao. Hawezi kunywa chai kwetu. Akiwa amenyang'anya chini. Can you imagine nimeweka hasira ya Muriuki for 11 years. I've hated him 11 years. Akinisalimia namwambia kibao. Na mwaibisha mbele ya watu kwa kijiji. Mpaka kijiji yetu akajulikana. Muthuri ũrĩa watunyire mwanake wa Kahiro kibao. Oĩkaine ũguo nĩ atunyire mwanake wa na arakuire atandĩhĩte. Hata juzi alipokufa nilipigiwa, mama yangu alikuwa kwangu, akapigwa na sister yake akaambiwa Muriuki nĩ ahurũkire ũrĩkũ wa Gĩthirĩ. Nikaitisha my sister simu. Ati Muriuki nĩ akuire atandĩhĩte kibao. Juzi tu nikiwa mchungaji last year. Bwana apewe sifa. Na amekufa naye, mimi nilimsamehe 1994, lakini amekufa naye bila kunipatia. Bwana apewe sifa. Lakini nisamehe. Wewe umesamehe mtu aliyekunyang'anya. Eh? Ongeeni ukweli. Ongeeni ukweli. Bwana apewe sifa. Kama unataka Mungu akutumie na akujibu maombi yako, lazima uachilie. Bwana apewe sifa. Juzi huyu neighbor yetu, unaona huyu neighbor yetu kanisani ni mtu mkali. Hata kuna wakati aliniitia hata wazee ati tunamfanyiaga kelele tukifanya kecha.
Na mimi nikamwambia so long as kecha haikuangi kwangu kwa nyumba ni kwa Mungu. Waambia wazee wakuja hata nao niwahubirie. Akaleta shida, hata kuna wakati waliatania shida na bwana ya huyu wa kanisa ikijengwa. Alisema tusiguze ukuta wake na msumari. Ni mkali. Na ameishi hapo kusema vile hii kanisa ya CFF ni mbaya. Ametutukana, hata akanyamazia washirika wa kanisa yetu. Ameishi hivyo. Wacha nikuambie. Haleluya. Flood zimekuja juzi. Zikajaa hata kwetu kanisani na kwake. Ya kwetu tukatoa na generator. Saturday, about 3 weeks ago, nikamkuta kwake. The following day Saturday, nikamsalimia, ama kile ndimwĩrĩtie ngĩmwĩra nĩ atĩa na mwĩrĩo nĩ atĩa? Akĩnjĩra nĩ kwega. Ngĩmũria gwaku nĩ kũraingĩrire maĩ? Ĩĩ kwĩna maĩ maingĩ mũno. Ngũrutĩre? Atĩ ũndutĩre atĩa na generator? Nĩ mbia. Ngĩmwĩra ti mbia, ndakũrutĩra free. Augire Ngai athiũrũrũkia akiuga, woi ũkani mwone mũraika wa Ngai. Ũkani. Bwana apewe sifa. Nikaita chairman wa mjengo akakuja na generator, tukatoa maji yote kwa plot. Septic ilikuwa na maji, tukamtolea yote, tukaosha septic. Wakati wote anazunguka tu akisema araika Ngai nĩmokire. Araika adui wamekuwa malaika. Tulipomaliza alitukuta na chairman akatuambia rĩu niĩ ngũmwĩra atĩa, niĩ ndanina ũru, ndanina ũru. Bwana apewe sifa, nĩndanina ũru. Akatuambia na rĩu mũnjeterere nĩngũka gũthoma kũu. Haleluya. No nginya ndĩrute gũtoria maũru. For God to come close to you, hawezi lipa mabaya na mabaya. Yule mama ambaye alikuongelesha vibaya, enda umsalimie, na kama uko na uwezo, Mungu akubariki, nunulia kiatu. Ekĩra kĩratũ gĩkĩ akauga ũyũ nĩ maraika wa Ngai. Ukikua karoto makaroho wewe wewe, hata mnashikana kuomba tunasema Mwathani tohoya family ĩrĩa haragana ĩrothira, wewe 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 wewe, itarudi kwako. Mungu hakaagi na watu kama hao. Bwana apewe sifa. Ninaenda kumalizia kusema ya kwamba honor your pledges. Kuna zingine ya company niliunganisha ili kwa sababu ya wakati. Honor your pledges. Hallelujah. Bwana ya worship. We have to honor our pledges. Learn to honor your pledges. Bwana apewe sifa. Juzi nilikuwa naambia Mungu, si nikaandika pledges zote nimemake. Hata mimi mnaona hapa. Nimeandika mahali pote nimefanya pledges. Nikaambia Mungu nataka kulipa hizo pledges. Because the more tunaweka pledges, the more Mungu anakuwa mbali. Hallelujah. Numbers 30 verses 2 inasema nini? Inasema chochote. Let us read that Numbers 30 verses 2. Sasa masaa yangu inaenda kuisha. Bwana apewe sifa. Niendelee ama nifunge? Lakini hamtapiga mchungaji wenu. Mwambie ya kwamba alileta uwasia hapa akakaa. Bwana apewe sifa. Nani amefungua haraka? Some Numbers 30 verses 2. Na microphone. Sasa soma, nitasoma mimi. 30 verses 2.
Mwanaume awekapo nadhiri kwa Bwana au anapoapa kujifunga kwa ahadi, kamwe asitague neno lake, bali ni lazima afanye kila kitu alichosema.
Bwana apewe sifa. Aha, na Kikuyu ninataka kuonyesha tofauti. Na Kikuyu uko naye? Aha.
Rĩrĩa mũndũ ekwĩhĩta
Ah, ni mwaigua tofauti ya Kiswahili na Kikuyu.
mwĩhĩtwa harĩ Jehova kana ehĩte mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhingo na ũndũ wa kwĩranĩra, ndakanericũkwo, na no nginya eke maũndũ marĩa mothe ehĩtĩte.
Bwana apewe sifa. Ya Kiswahili imesema mwanaume, ya Kikuyu imesema mundu. Sisi tunaelewana? You know this new translation, na ndio nawaambia msifuatie hizi new translation. They are translating directly.
When God was speaking about man in the Bible, he was universally saying wamama na wanaume ni mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sivyo tunaelewana? When God said let us make man, universally alikuwa anataka kuumba mwanaume na mwanamke. Tunaelewana? Lakini sasa tafsiri ya siku hizi mahali imesema man, wanasema man ni mtu mume. Lakini ya Kikuyu inasema mundu. Si hata ya Kikuyu ingesema mundurume, lakini imesema rĩrĩa mũndũ aiga mwĩhĩtwa. Bwana apewe sifa. Let us learn to honor our pledges. When we keep pledges, when we give pledges, let us honor them. Because they will remain. Nadhiri itaishi ikiwa inakufungia wivu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Turanyitanira. So ukiambia mchungaji ya kwamba nitaleta hii, wacha iwe, usichukue shida zako mbele ya nadhiri. Bwana ni agocwo. Nadhiri sio mbaya, sema sio mbaya. Kile kibaya ni kukosa kuweka nadhiri na kuitii. Praise the name of God. Hiyo ingine nayo ni sacrifice. Let us learn to give sacrifice. Kuna mambo mengine ambayo haitanyamaza na maombi, kwa sababu wewe kile unapigana nacho kilitolewa dhabihu mahali. Bwana apewe sifa. Hebu niwaonyesheni kidogo Wakikuyu wale wako hapa. Wakikuyu tutaenda kwa Waluhya, kwa sababu kuna kitu ya Waluhya na Wakikuyu. I thank God hapa kuna Waluhya leo. Wakikuyu waking'olewa meno, ile meno tulikuwa tunang'olewa siku na ile tulikuwa tunang'olewa kama acha hii kama yetu, mimi familia yetu inakatikaga meno. Bwana apewe sifa. Sasa wote wameweka, hata juzi nimeweka mama yangu, so hiyo sio ile ya kung'olewa. Bwana apewe sifa. Hiyo inakuwa genetic. Lakini kuna ile tulikuwa tunang'olewa. Bwana apewe sifa. Wakikuyu wako wapi? Ulipeleka wapi? Uliambiwa upeleka wapi? Ha? Ulipatia nani? Ati, abu? Good. Ati ulipatia soso. Ah, nani mwingine? Shosho. Kwenu ni wapi? Hebu nionyeshe kitu. Wewe umesema shosho. Eh? Katoto. Ah, mwingine amesema shosho hapo. Ni nani? Kuna mwingine amesema hapo. Ni nani? Sio mtu mmoja amesema. Okay. Wewe ulipelekea nani? Ni wapi kwenu? Subukia. Ah, wewe kwenu ni wapi? Sawa. Wewe ni Bondeni. Wewe ni mtu wa Bondeni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nani mwingine alipelekea shosho yake? Kama mimi nilipelekea shosho. Sio kupeleka, tulikuwa natupa. Tulikuwa natupia wapi? Ah, good. Ati wapi? Tulikuwa hivi eh? Tunasema patia nani? Shosho. Okay. Haleluya. Nataka muone. Huyu shosho wa Gatundu. Huyu shosho wa Subukia. Kwetu ni Nanyuki, shosho wa Nanyuki. Juzi nilienda Mukurweini wakasema wanapatia shosho. Murang'a shosho. Juzi tulikuwa Moro shosho. Kila mahali shosho. Ni shosho gani huyu alikuwa anapatiwa meno? Have you ever reasoned that? Ni kumaanisha wakati hili neno alikuwa limekuja, kuna Mungu wa Wakikuyu alikuwa anatoa dhabihu ya meno. Mnanielewa? Kwĩ Ngai ya Gĩkũyũ yarutagĩrwo mage. Mtoto akizaliwa kwenu anafanyia nini?
Mtoto akizaliwa
Ananyolewa.
ananyolewa shosho.
Na nani ananyoa eh? Aha. Bwana apewe sifa. Ni kuna jamaa mmoja hapa tu Nakuru. Alikuwa anatuongoza praise and worship. Ni mchezaji wa gitaa, ni mzuri hata leo. Anatupeleka enda chini, tunaenda chini, tupande, tupande. Anatupandisha. Na ni wa madhabahu. Wacha gani alipata katoto. Nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba hatakuwa leo kwa sababu amepeleka katoto kakanyolewe. Yaani madhabahu ya chocho inatawala madhabahu hii. Ni nani huyu? Mbona Mluhya anapeleka nywele? Kwani mkini huyo chocho ako na shida?
Ni kuonyeshana mbele ya hili neno likuje, kuna Mungu wa Waluhya alikuwa anatolewa nywele, dhabihu za nywele. Tunaelewana? There are things that our forefathers did ambazo zimefunga hata maisha yetu ya kiroho, na lazima tujinasue kutoka kwa hiyo. Sisi ni mateka, na ili tutoke katika ile mateka, hatujui walipatiana dhabihu gani. Ndiposa na wewe unakuja unajitolea dhabihu hapa, unasema kutoka leo nimetenganisha watoto wangu na nyumba yangu na ukoo wetu, ili tusije tukafuatwa na mambo ya kifamilia. Praise the name of the Lord. Hiyo sio maombi, kwa sababu hebu angalieni, ninaambia watu ya kwamba in every family there is an altar. Hallelujah. In every business there is an altar. Hallelujah. Every life has an altar. Hii sitawaambia leo, tutapanga siku moja. Bwana apewe sifa. Hata kuna masomo ninapanga ya hii mambo, ni masomo kubwa nimefanya research. Na nilikuwa naambia watu wengine, ninaomba itakuwa ya region. Kwa sababu siwezi enda makanisa yote na ni ujumbe ambaye niko nao. Because I want, nataka watu wajue juu ya sacrifices, altars na vile zina affect maisha yao. Bwana apewe sifa. Na kitu kingine tunaita curses. Tunaelewana? Kwa sababu kuna mambo imezuilia maisha yetu ya kiroho na hatuyajui. Bwana apewe sifa. Hii jambo ninaenda kusema hapa siwezi kuisema saa hii kwa sababu hata wakati nilifundisha, kuna wakati kulikuwa na public demand, nilifundisha kwa TV kama wiki 6. Ni masomo ambaye nataka watu wasikie na waelewe. Bwana apewe sifa. It was a public demand, ikafanya hata watu wengi wakuje Nakuru wajue hiyo mambo ninasema. Hata nyinyi nataka tujue. Bwana apewe sifa. Kuna mahali nimesema ya kwamba an average human being cannot really tell the history of his or her ancestors. So if you cannot discover, you cannot recover. Bwana apewe sifa. Kuna mambo hatujui yalitendwa na maguka wetu. Hapo hapo chini nimesema in every family there is an altar. And in every altar there is a priest. Every altar has a priest. Hebu acha niwaonyeshe. Either godly or demonic. Hii madhabahu kuhani ni huyu. Sikizeni. Kuhani ni nani? Ni huyu. Mtanikubalia tu mchungaji, nimenyenyekea. Sio kwa sababu mimi ni overseer, mimi ni mchungaji kama yeye. Nakuomba usimame. Niwaonyeshe. So nataka kusema mlileta sacrifice kwa huyu. Si ni ukweli? Sasa hiyo sacrifice unaleta ili kunenee, si ni ukweli? Naye mwizi akiiba mali ya mtu huku, anaenda kwa mchawi. Akienda kwa mchawi, anaenda na dhabihu, anaambiwa enda ukuje na kuku, si ni ukweli? Akienda na kuku inanenewa, kwa sababu kila madhabahu inanena, iwe ni ya Mungu ama ni ya shetani, inanena. Huyu ananena mambo, ananena mambo, ananena, na kwa sababu lazima iko na uhai, hii madhabahu iko na uhai, iko na uhai, na kwa sababu hata iko na uhai, ila maneno ananena iko na uhai, ndio mnaona kwa TV mtu akikula nyasi. Haleluya! Kwa sababu hii ni madhabahu iko na kuhani, iko na uhai, iko na roho ile anatawala, na imetolewa sacrifice. Hizo sacrifice zinanena. Mnasema Ngai ona kama kwako. Ni ukweli, kwa sababu kama mtu akiiba na anasema wewe kweli ni mimi niliiba hii, niliiba hii, naye mchawi anasema ni mimi niliroga, si mtamwamini? Kwa sababu kuna sacrifice. Uzito ni sacrifice. Bwana apewe sifa. Na wewe unaleta hapa, ni vizuri utoe sacrifice iko na uzito. Mwathani agocwo. Kama unataka wezi wasiibe kwako, toa dhabihu iko na uzito. Kama hutaki watoto wako wawe na shida, toa dhabihu iko na uzito kwa haya madhabahu, kwa sababu iko na kuhani, na huyu kuhani anaongozwa na Roho wa Bwana, na hii madhabahu pia inanena juu ya watoto wako na maisha ya watoto wako na pia maisha yako. Na ukakuwa ninatangaza shetani hautaniona wewe, wacha. Unaambia nani? Una pesa. Kaeni chini. Ni nani unaambia hutaniona? Shetani mnafikiri mnajua ni nani? Matthew chapter 4 verses 5 inasema nini? Inasema ya kwamba and he took him, sikiza hapa.
And the devil took Jesus on the highest point of the temple. Listen here. The devil took Jesus on the highest point of the Shetani aliinua, alipeleka Yesu. Nani alikuwa anatakiwa kupeleka mwingine? Eh? Who was supposed to take the other? Jesus was supposed to take the devil. But the Bible tells us in Matthew 4 verse 5, the devil took Jesus. Alafu wewe Thamos ikivunjika unasema ndio kile ngoma ya Thamos. Shetani hana biashara na Thamos, weka vizuri wewe mama. Ati alivunja hata vikombe ya kikundi. Ivunjike yote sio shetani. Shetani he has no business with your cup. He has a business with destroying your destiny. Ako na mambo makubwa sana juu ya maisha yako kwa sababu kuna misingi. Kuna legal ground. Baba yako, guka ya baba yako alitoa dhabihu akaweka familia yake katika ile dhabihu. Bwana apewe sifa. Kwa madhabahu fulani akasema nimeficha familia yangu pale. Sasa wewe umekuwa wa hiyo pattern. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna kunywa pombe, lazima ndugu wako akunywe pombe, lazima familia yako iharibike kwa sababu ya hiyo madhabahu. Ni lazima tuelewe kutoa dhabihu kwa madhabahu ili tujitengeneze. Kwa amani. Bwana apewe sifa. Haleluya. So ninaomba leo watu waokoke, wezi waokoke. Wameokoka leo? Sasa si tuokoke kwa kutoa dhabihu. Tuokoke tutoe sadaka. Bwana apewe sifa. Tuokoke kutoa tithe. Ni wangapi sasa watabadilika watatoa tithe? Sasa hebu angalia. Niwaambie, mbele uchukue mkono. Mbele uchukue, hebu jiombee dakika moja. Tujiombee dakika moja. Tuambie Mungu, ninaomba kuwa mwaminifu. Ili ukiwekea, ukitoa mkono juu, hata wewe kiburi. Wacha kwanza tujiombee. Tujiombee. Nataka kuwa mwaminifu katika kujitolea kwa tithe na offering. Ambia Bwana, ili nikikwambia uinue mkono, uinue ukijua kwamba umeahidi Mungu. Ambia Mungu, sitakuwa nikikuibia, sitaiba tena, sitakula tena, na wewe unikaribie, na wewe ukaribie maisha yangu, nikaribie wewe, tuwe ushirika na wewe, ili uweze kuwa karibu na mimi, na mimi niwe karibu na wewe. Sitakula tithe tena, sitakula sadaka tena, sitakataa kutoa sadaka. Hebu inua mikono sasa, kama unajua ya kwamba utakuwa mwaminifu kwa tithe. Hiyo ndio kwanza ninataka, kwa sababu hiyo lazima ikulete karibu na Mungu. Inua mkono. My God. I wish ungekuwa na bahasha leo. Uko nayo? Leta bahasha. Leta bahasha. Bwana apewe sifa. Ili nikiomba watachukua bahasha kutoka kwangu. Wacha tuombe. Baba, ninainua kanisa lako wakati wameinua mikono, kwa sababu wamekuwa mbali na wewe, na hatua moja ya kukuja karibu na wewe Bwana ni kuwa mwaminifu katika matoleo na katika fungu la kumi. Tumekiri ya kwamba sisi ni wezi wa fungu la kumi, na Bwana, kupitia kukiri kuna msamaha, na katika msamaha kuna uponyaji. Ninaomba Bwana, katika uponyaji wao ukaponye maisha yao, ukaponye biashara zao, ukaponye kazi zao, ukaponye familia zao, na katika kuaminika Bwana, na wewe ukae mwaminifu kwao. Si ukubali kuwa mwaminifu kwao Bwana Baba, kwa sababu umesema ya kwamba you are going to kill every spirit of devourer ambaye anakula mali yao. Nami ninatangaza ya kwamba magonjwa haitawaandama, shida hazitawaandama, aibu hazitawaandama, madharau haitawaandama, kwa sababu watakuwa karibu na wewe na utakuwa karibu nao. Baba, utabadilisha maisha yao. Waliodharauliwa watapendeka, walio those that are rejected watakuwa watakubalika Bwana, katika jina la Yesu. Kupitia kujitolea kwao, I pray that you kill the spirit of stagnation, you kill the spirit of derailment, you kill the spirit of rejection in the name of Jesus. Na kila magonjwa yote ikaweza kuangamia. Come closer to them and they bring them closer to you. Ninakushukuru kwa sababu ya mikono wamechukua. Bwana, umeiona. Hawawezi toa kile hawana. Najua kwamba utawatajirisha. And out of them, my Father, unawabadilisha. There are those who are doing business. You turn them to be entrepreneurs.
Kuna wengine utaondoa kwa biashara kidogo, uwapatie biashara kubwa. Tuwapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema. Kuna wengine hawana kazi. Wa Baba, ninaomba ukafungua milango ya kazi. Wengine wanaomba mabiashara, tuwafungulia mabiashara. Wengine wanaombea watoto wao, milango ya watoto ifunguke. Wengine wanaomba school fees, let them never lack. Wasije wakakosa, wasije wakakosa. Baba, ninajua kwamba utatajirisha kanisa lako, wataondoka kutoka Bwana kupewa matuĩke ya kũheanaga, matireheagwo Ngai, matiraiguanagĩra tha, no maraiguanagĩra tha, matiraiguagĩrwo tha, no maraiguanagĩra tha. Hamutahurumiwa, bali mtahurumia wengine, mtahurumia wengine. Mungu atawainua mpaka muinue familia zenu. Mungu atawatajirisha mpaka mtajirishe familia zenu. Milango ya fedha itawafungukia na kila aibu ikawaondokea. Father, I release this blessing. Nimeachilia hiyo baraka Bwana chini ya mafuta ya Bishop Harrison na mama yetu Reverend Lucy, na chini ya mafuta ya Bishop Dr. Charles na mama yetu Reverend Charity. Na pia nimeachilia hiyo baraka Baba katika mafuta ambayo nimemwagiwa ya Wasia William na Pastor Faith, na pia chini ya mafuta ya wachungaji wa madhabahu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa lote likasema amen, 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 amen. Mungu awabariki. Uko wapi ungetaka kuokoka? Before I give this envelope, uko wapi? You would like to give yourself your life to Jesus? You are there? Mimi kwetu siitanangi sana, naitananga tu mara moja. You are there? 1, 2, 3. Mimi naacha hiyo. Bwana apewe sifa. Nimeacha neema ya wokovu hapa. Bwana apewe sifa. Ninaambia kanisa, ukikataa kuokoka msali, mimi wiki days lazima watu waokoke. Ila wiki mwizi aliokoka. Mwizi alikuja akaniambia mimi nimechoka na kuiba. Ananiambia hata hizi nguo nimevaa ni za wizi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na nimebadilisha maisha yake. Bwana apewe sifa. Uko hapo sasa. Na umechukua mkono. Uje bahasha. Yule ambaye anajua hana bahasha, akuje bahasha. God bless you. Ninakugusa milango yako ya utajiri. Mungu atajirisha wewe. Karibuni tu. Mungu atajirisha. Mungu atajirisha. Mungu atajirisha. Mungu akutajirisha. Mungu akutajirisha. Mungu akutajirisha baba. Mungu akutajirisha. Andika jina yako. Mungu akutajirisha. Mungu akutajirishe. Mungu akutajirishe. Mungu atajirishe wewe. Mungu afungue milango yako. Mungu akuinue. Bahasha zingine hakuna. Lete, lete. Simameni hapo. Uandike jina yako na wacha hata ukipata mtu akikupatia 100, shilingi 10 sio yako. Tunaelewana? Bwana apewe sifa. Mungu akiona umekuwa mwaminifu katika hiyo 10. Mimi katika bahasha naonaga watu wananiwekea hata shilingi 20, najua huyu mtu alipatiwa 200. Bwana apewe sifa. Hiyo uaminifu ndio Mungu anataka. Si tutakuwa waaminifu na nyinyi mtaona vile milango itafunguliwa. Hiyo milango itafunguliwa yenu ya fedha. Haya ndio thĩna nĩ wathira. Mũtungatĩri, hawa watu Mungu amewabadilishia maisha. Mimi mke wangu alikuwa ananipiga sana nitoe tithe. Lakini wakati nilianza kutoa tithe, ndio Mungu alianza kufungua milango hata magari nikapata. Bwana apewe sifa. Bwana ni aone. Ubarikiwe. Mungu akufungulie milango Sasha. Mungu akufungulie milango. Mungu akufungulie milango. Hata ufungulie milango. Usijidharau, ukichukua hii bahasha wewe utapata pesa mingi. Wewe unaweka kitu, si ndio? Mungu afungue milango yako watoto wako. Na hata hao watoto wako wabarikiwe kupitia hiyo sadaka. Mungu akubariki. God bless you. God bless you. Mungu atawatajirisha. Hawa watu hizo bahasha. Juzi mimi nilikuwa napatiana 10, bahasha 10 na kitu. Bahasha 8 by then. Na sikuwa na watu wengi hivi. Bwana apewe sifa. Na nilipohubiri hii jambo juzi, hizo bahasha mnapatianaga.
Niliona ziko 81. Bwana apewe sifa. Nao watu wanatoaga tithe. Na tithe, msikie hapa, tithe ni 10% ya kile umepata wiki hiyo. Bwana apewe sifa. So ukipatiwa na mtu 500 ni pesa ngapi? Si ni 50? Usikule hiyo 50, weka hapo. Unafungua milango ya sasa ya Mungu akupatie 1000. Ukipatiwa 1000 utoe 100, Mungu anaona huyu mtu ni mwaminifu, anakufungulia milango upatiwe 2000. Ukitoa 200, Mungu anakufungulia mlango wa 3000. Hivyo ndivyo milango ya utajiri Biblia inasema. Bwana apewe sifa. And the Bible says, I will follow my word to the fulfillment. Naye Mungu akiona uaminifu wako atafuatilia neno lake la baraka katika kazi za mikono yenu na katika biashara yenu. By and by, in a few years time, hawa hawa ndio watakuwa wamekipata magari huko. Hawa hawa hawa. Na watu wenu watatafuta Mungu wako. Bwana apewe sifa. Si Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Mmenituma na salama na tukutane Tuesday. God bless you.
Na usiende kabisa, usiende kabisa, tafadhali urudi.
Sorry? Nisiende kabisa. Nitarudi tena. Nitarudi. Mtaambia mchungaji nitarudi. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendelea kuelimika. Tulianza wapi? By the way, our overseer, niwaambie katika kanisa hili tumekuwa na mafundisho na kila jambo unaenda kuweka muhuri.
Amen.
Mambo yale nimewafundisha. Ya kwanza kuwa memba unatakiwa ukuwe aje, umeokoka. Qualifications za mtu akiwa memba wa kanisa hili lazima akuwe ameokoka, mambo kama hayo. Tumeenda wa mafundisho ingine ya dedication, na hata last week tulikuwa na dedication. After kuwafundisha kwa wiki moja, nimewafundisha even the meza ya Bwana. Tumechukua muda ya wiki nzima ya masande kadhaa tukajifundisha, na tena siku ya leo bado mnaendelea kwa hivyo mtaenda mbali katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tusimame tena tushangilie overseer wetu na makofi, ni kwa sababu ya kupata hiyo nafasi. By the way, ya overseer nasikia kunyenyekea sana, ni kwa sababu wakati tulikuwa mkutano huko Mashini, uliposema unaenda kuzunguka makanisa, ulisema na ninaanza na Elementaita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo niliambia hawa watu Roho wa Mungu anawaconnect na wewe ya kwamba hao ndio watatangulia kuchukua zile baraka hazijatatuliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa tayari sana, wa kwanza first born wa kuchukua ile baraka overseer analetea region. Simpigie makofi tena wote pamoja na mama. Bwana wabariki sana na watende mema. Mketi. Nataka kusema ya kwamba ninaomba nafasi nyingine tena overseer ukuje tena mahala hapa. Hatujashiba. Utuambie
Bwana apewe sifa. Usiondoke. Nakuja kusema ya kwamba nitakuja haraka. Bwana apewe sifa. I want to echo her word ya kwamba mimi nilikuwa na mzigo wa kuwa nikikuja hapa, na hata kama umesikia nilikuwa Githioro, Githioro nimehubiri? Hapana, Githioro nilikuwa naenda kuweka utaratibu wa kanisa na kupeleka mchungaji, kulikuwa na mambo ilikuwa huko, lakini hata kanisani niliwaambia mahali nitahubiri ni Elementaita. Bwana apewe sifa. Na nimewaambia hata Jogoo sitahubiri, Jogoo naenda kukutana nao niongee nao kidogo dakika chache, alafu niwache. Mimi nilikuwa nasikia sasa kama sijafika Mtaita na ninene na watu wa Mtaita sijabarikiwa. Sasa hata mimi nimebarikiwa. So nitarudi tena wakati mwingine, Mungu akipenda, lakini nimeanza safari ya kutembelea makanisa, na kama vile nimeanza safari, nimeanza na hii. Mungu abariki.
Amen, amen, amen. Bwana apewe sifa. Tutaombea sadaka ama mliombea? Sadaka hazijaombewa.
Ili tuweze kumalizia, hebu tusimame kwa kumheshimu Mungu tukiombea sadaka, kwa sababu ni vyema. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba na Mungu wetu, twaja tena mbele zako, twanyenyekea sana miguuni mwako Jehova, tukijua ya kwamba umekuwa pamoja nasi kama vile tulikusihi kutoka asubuhi hata wiki hiyo yote Jehova, tukiombea siku ya leo. Tunasema ya kwamba tumekuona na njia kuu. Pokea sifa na utukufu. Mbele zetu kuna sadaka zimetolewa na watu wako. Mungu wetu, wewe ni Jehova Jire. Twaomba Baba yetu ukazitakaza, Mungu wa rehema, na hata wale hawajapata siku ya leo, ugali wewe ndiye huwa unapatiana Bwana, utawabariki Mungu wa rehema, watokapo warudipo mpaka kazini zao, Baba utawatenda mema. Mambo yote tuwakabidhi mikononi mwako wiki hii, nikikabidhi wadugu na wadada wiki hii Jehova Mungu, ukawalinda na ukawahifadhi, ukawabarikia kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote twaikabidhi mikononi mwako. Unapoona na siku ya Jumapili, sifa na utukufu zote zikurudie, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Tuseme the grace and the love and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Neema na upendo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Bwana apewe sifa. Kama kawaida, msitoke wa mama, vitu za kukula ziko kama kawaida, na mliambiwa mbaki ili tujipange mambo ya Archbishop vile tutaenda. Chairman utachukua usukani na ili mumalizie. Nao wageni wetu tuelekee kwa ofisi. Mbarikiwe sana.